Tufahamiane, unaita Tina.
Naitwa Tina.
Tina, una jina moja kama umbwa, sio? Tina nani?
Tina Muhando.
Tina Muhando. Na nusu nikuandike Tina mfupi. Unaonekana unapenda shari sana. Hawa watoto wanakaa humu ndani wanaonekana wangekuwa wamenenepa muda mrefu.
Hii sensa mbona nashindwa kuielewa?
Unaonekana wewe ndo mchambaji wa hii nyumba. Tina, una miaka mingapi?
30.
30. 30 hapo height na kuurefu na kuwekea 6. 6 haufiki 7 wewe. 30 umeolewa?
Sensa ya leo hapana.
Hujaolewa? Hey! Miaka 30 hujaolewa, wewe uolewe wewe. Umedoda, au uolewe.
Ha? Miaka 30 tu ndo ananiwekea kimo.
Una mtu? Una mpenzi?
Bado niko single.
Uko single? Na lazima uwe single. Hizo nywele tu zinaonekana hapo. Kwa namna hizo nywele zilizofungwa utafikiri fungu la mchicha sijui. Wewe jiweke kiukweli.
Jamani wenzangu, hii sensa mimi nashindwa kuielewa hii sensa ya leo.
Huyu hivi.
Uelewi kwenye kipengele gani? Kipengele gani uelewi?
Maswali tofauti na hiyo sensa unaomaanisha wewe.
Kipengele gani uelewi? Usimameni mlangoni hapo ili ni wahesabu kwenye special group kabisa.
Sasa mbona yani huyu jamaa
Simameni kwenye mlango. Tunasogea kwa hivi.
Tukae kwa hivi au kwa hivi?
Karani amefika hapa, utaki kuuliza maswali mengi. Mimi nikiona kana sijatosheka.
sasa sikiliza sasa nikwambie. Hujatoa kitambulisho.
Sensa, kitambulisho mnataka, si ndio?
Eh.
Cha nini?
Cha kujitambulisha wewe tukufahamu vizuri.
Sasa kujitambulisha watu wanavaga watu nini zile wanaitaga nini zile?
Baji.
Baggage. Baggage.
Nataka bajeti ya serikali ya kazi gani?
Budget ya nini hii ya kuvaa hapa kitambulisho?
Soba.
Beji, beji, beji,
Bag.
Ya leo makubwa haya.
beji.
Begi si hili hapa, begi si hili hapa.
Kitambulisho sio begi hilo.
Mnataka nini?
Baji, baji, baji.
Alafu mwanangu mimi niliwaambia mimi nadaiwa.
Ndio maana nimemrahisishia, tupe kitambulisho ambacho kinamueleza yeye nani, ametoka wapi, na yeye tumfahamu.
Mmenitoa nje.
Mimi ni Mtanzania, niko hapa na nimeona.